Anza kutembea hiyo line, anza kutembea hapa.
Simama hapa kwanza kidogo.
Fuate nyuma.
Daima. Moyo, moyo, nenda daima.
Chunga step, chunga step.
Iko shimo, shimo, shimo.
Chunga step. Shimo, chunga step.
Ekelea hapo juu. Asante, ngoja. Asante. Thank you. Haya, sasa align. We will align. Itengeneza.
Utukuzwe kwa sababu unastahili. Msafara ubarikiwe, neema yako itawale. Kadri inapoanza jina lako litukuzwe. Kwa Yesu nimeomba. Amen.
Basi kwani imepita miaka michache, naye Cyrus Jirongo ameenda njia hiyo ambayo hatarudi tena. Roho yake imezimika, siku zake zimekoma, kaburi ndio hili tayari kumpokea. Can you pray as we continue?
Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru kwa sababu ya safari ya mwisho ya Mheshimiwa Cyrus. Kaburi liko tayari kumpokea Bwana. Tunapolaza mahali hapa, mwili ukingojea siku ya parapanda ya mwisho, tunaomba ya kwamba jamii ambayo imebakia Bwana ifarijike, neema ya Mungu itoshe. Kwa Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Basi engineer, fungua pole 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 pole, peleka pole sana. Basi wapenzi wa Mungu, watoto wake Mungu, ilipendeza Mungu kupeana ndugu Cyrus duniani kupitia wazazi wake Mama Selina na Baba Paul ambao walienda kitambo, na roho yake imezimika mwili ulipochoka, na Mungu akang'oa hiyo roho akaenda nayo. Na leo hii tuko hapa turejeshe mwili wake ardhini, ungojee kulingana na vile neno la Mungu linasema, kila mwanadamu anaishi duniani siku ikifika roho inatoka. Kwa hivyo mwili wako unapowekwa pale, mfupa zitatulia pale. Siku ya parapanda ikifika, neno la Bwana linasema wafu waliokufa ndani ya Kristo watafufuka, na hata wengine wale ambao kuwa mjua Mungu nao pia siku hiyo utafika watafufuka, ili waingie ndani ya hukumu wa Mungu. Roho yake kwa Mungu na mfupa zake zatulia kabrini. Tuombee jamii iliyobaki, watoto, mama na wale wengine wote wa mji huu, mkono wa Bwana utawaongoza. Tuseme amen. Amen. God bless you so much. Niko chini, kutoa twende muendelee. Maliza haraka ndio tuondoke. Ndio, God bless you so much. God bless you so much. Tuliona tukimaliza haraka hiyo tumalize. Wageni warejee walikotoka. Mbarikiwe. Tuendelee kutulia hivyo tunapozika mpendwa, huwa ni vyema tutulie, na ndio heshima kubwa. Na wapenda nyote, nimefurahia jamii. Bwana atawatunza mnapobaki.
Utanipa njia hapa.
Msaidiwe kubeba hizi, nafikiri ndio utoe haraka. Ndio, msaidie,
Naomba njia hapa tafadhali.
asaidiwe.
Thank you. Need way here.
Nipate pia vijana wengine nao watasaidia kubeba hizi mbao. Hizi mbao, my young fellow. Fanya hivyo rafiki. May God bless you so much. Hebu toweni, alafu nyinyi muendelee kufanya kazi nzuri. Asante ndugu yangu, asante sana rafiki. Thank you so much. Tutatulia, tuendelee, tumalizie habari hiyo. Hiyo ibada ya kaburi tuimalize. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Yeye huzaliwa ili apate mashaka kama vile cheche za moto zirukavyo juu. Mwili wa ndugu wetu Mheshimiwa Cyrus Jirongo umevikwa mabuu na madongo ya udongo. Yeye alitoka tumboni mwa mama yake Selina ali uchi, naye anarudi kule juu tena uchi vile vile. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni.
Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walio wa mbinguni. Na kama vile Cyrus alivyoichukua sura yake yeye yule wa udongo, kadhalika anachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hivyo Cyrus, kwa jasho la uso wako umekuwa ukila chakula, na sasa unairudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi, tachukua na mkono, kwa maana u mavumbi, mavumbini unarudi, udongoni unarudi. Na Mungu atutunze jamii yako. Napoelekezwa utulie hapo chini, makuhani twasema, na jamii hii Mungu aipe uzima. Everybody aseme amen. Amen. Praise the Lord, amen. Amen. Kama umesimama hapo sema amen. Amen. Hivyo Mungu atunze mji. Mji huu ulikuwa mji wa mzee Paulo baba yetu. He was also a father. Mzee mngwana kabisa. Na makanisa ya hapa ndio nilete. Kwa hivyo mnapobaki jamii hii Kitale, mama anawa hapa, mama Ann na watoto wote na jamii hii, mkono wa Baba wakumbatie. Yehova Mungu wa rehema, baraka na neema, neno lako tunapolisoma latuambia ukachukua udongo ukafinyanga ukafanya mwanadamu, na ulipomfanya uliweka spirit yako ndani yake ili afanane na wewe. Hivyo ndugu wetu alipokuwa barabarani, twasikia ni barabara, tuelewi, tumeshindwa kujua, wewe umejua kuliko sisi. Lakini vile neno lako linavyoniambia katika Mwanzo 9 mstari wa 6 ya kwamba anayeua mtu kwa upanga, yeye pia atauawa kwa upanga. Haya mambo tunawachia wewe. Umejua kifo cha Cyrus, utasimama mwenyewe, utaleta vengeance, kwa maana ni Mungu. And all powers and all principalities, mapepo aina mbalimbali ambayo angejifunika sura yake arejee duniani kuja kujaribu kuharibu, tunakemea shetani ashindwe.
Ashindwe.
Wageni wake wana imani ya kwamba Baba amesikia. Jamii yake pia utaitunza, maana wewe ni Mungu. Hata fundi waliochimba, waliotengeneza kaburi tena na waombea, naamini umefanya kwako Yesu, ninauza nikiamini.
Amen.
Tuseme amen. Amen. Now this is what I'm